Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Islam, msimu wa ibada ya hija unakurubia. Hivi sasa tupo katika mwezi wa Shawwal, kisha tutaingia Dhulqa'da, kisha Dhulhijja. Na wapo watu wengi ambao wanatarajia kwenda kutekeleza ibada ya hija. Allah awawafikishe kutekeleza ibada hii, lakini pia akubali ibada zao, na sisi ambao hatujaweza kwenda katika ibada ya hija atupe uwezo tuende katika ibada ya hija na akubali ibada zetu. Lakini kuna jambo ambalo nataka kulitanabahisha kwa wale wanaoenda kwenye ibada za hija, bali wale viongozi wa makundi ya ibada yanayoongoza ibada hizi, yani wale viongozi ambao wanawachukua watu na kuwaongoza kwenda kutekeleza ibada ya hija. Katika jambo ambalo tunatakiwa kulitanabahisha na ndo ambalo nalitanabahisha hapa ni mwenendo wa mahujaji wanapokuwepo katika eneo la kule Makka. Mahujaji, bali hata wale wanaoenda fanya umra tu katika miezi ambayo sio kwa ya hija, nao pia wana mwenendo huu nauelezea. Mwenendo gani? Watu wakifika kule kwenye eneo la Al-Kaaba pale au maeneo mengineyo pale Makka, wanatumia muda wao katika kujirekodi. Kisha siku zile zile ambazo bado wako kule, wanatuma huku nyumbani, wanaposti katika mitandao na watu wanawapongeza, wanawasifu. Hili jambo lina hatari yake, na miongoni mwa hatari kubwa ambayo inaweza kupelekewa au kusababishwa na jambo hili ni ria. Yani mtu kunaweza kukampelekea kufanya kwake huku kujipiga mapicha na kutuma kwenye mitandao kukampelekea kwenda kwenye ria. Na ria ni shirki ndogo, na ria inafanya amali yako itupwe, isipokelewe. Kwa nini? Kuna haja gani ya mtu anayefanya ibada ya hija au umra kujirekodi? Kuna haja gani? Mtu anaweza kusema kwamba naweka kumbukumbu. Kuna haja gani ya wewe kuweka kumbukumbu wakati matendo yako haya unayoyafanya pale tayari yameshawekwa kumbukumbu, yameshahifadhiwa? Allah, malaika wapo wanaandika matendo yako ya kheri. Allah mwenyewe ameyahifadhi matendo yako. Tena unataka kumbukumbu gani kinyume na kumbukumbu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Matendo yako tayari yameshahifadhiwa, yako kwenye daftari lako. Ibada yako hii utaikuta mbele ya Allah. Tena kuna haja gani? Kuna kumbukumbu gani nyingine unaitaka? Sasa wengi sasa hivi utaona hasa, utahisi hasa kwamba huyu anavyofanya, mtu anazunguka Al-Kaaba anafanya tawafu huku anajichukua video. Huku anafanya tawafu. Ni ajabu sana. Hizi ibada kubwa hii inataka utulivu, inataka khushu. Allah anasema wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa isipokuwa watu wafanye ibada, wamtakasie Allah dini yake, wamwabudie Allah na wawe na ikhlas, wafanye matendo kwa ajili ya kutaka radhi za Allah tu. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mmoja wenu anapofanya amali yoyote ya kheri aifanye vizuri itakiwavyo, ndani yake kuwe kuna ikhlas, ndani yake kuwe kuna ihsan. Anafanya amal akijihisi yuko mbele ya Mola wake kama kwamba anamuona Mola wake. Sasa tumekuwa tunashughulishwa na masimu na mapicha kuwaonyesha watu kwamba sisi tuko Maka kweli, msije mkasema hatujafika, tuko Maka kweli. Haya yote ya nini jamani? Kwa hiyo kuna muonekano huo wa dhahiri kwamba wengi huwa wanapenda sifa sifa, kujionyesha onyesha kwamba ndo tumefika Maka. Allah ndo anajua kwenye mioyo yao, lakini matendo wanayoyafanya mahujaji wa siku hizi na wanaoenda fanya umra kiukweli yanaonyesha taswira mbaya. Kwa hiyo nasaha zangu kwa mnaoenda kufanya ibada ya hija kwamba hebu simu ziacheni. Ikiwa hakuna ulazima wa kuchukua nyinyi simu, acheni simu. Ikiwa kama kuna ulazima sawa, kwamba mnaona labda tunaweza tukawajulisha ndugu zetu kwamba bado tuko hai, tukawasiliana, tumefika salama, sawa. Lakini ikiwa hakuna ulazima huo, simu ziacheni nyumbani, muende kwenye ibada ya hija, mfanye ibada ya hija vizuri, bila ya mapicha mapicha. Hakuna haja ya kupiga picha kwenye maeneo yale. Fanya ibada yako ukitaka radhi za Allah, Allah akuone, akushuhudie.
Akutakabalie. Pambana na hilo, sio kutaka watu waone. Nenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakuona, Allah anahifadhi matendo yako. Kwa hii ndo nasaha yangu, na wale viongozi wa makundi wawanasihi watu, na ni vyema hasa hata nchi ya Saudi Arabia wangeliweka utaratibu pale, wakakataza kabisa masala ya mapicha picha, sababu watu wanafika mbali sana sasa hivi. Piga mapicha, ongea maneno tu, watu wanajirekodi, maeneo yale yamekuwa sasa hivi ni maeneo ya kufanya sifa. Kiukweli mtihani wallahi. Tunaomba Allah atusaidie na atuwafikishe kuyatenda ya kheri na kuepuka yaliyo ya shari birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.